Tukishaumizana ndo tutaona urafiki upo au utaishia hapo hapo. Hata kwanza tuumizane kwanza, hichi kilichopo moyoni kiishe kwanza.
Mama yake ashasema anatoka na Max. Kwa hiyo yeye akienda kumpiga itakuwa labda ni sawa anaenda kumpiga babake.
E bana, mambo vipi mtazamaji wa W.A TV, upo nami Suma Kimwanya kwenye mic behind camera, nipo na Mchina mweusi. E bana, leo tumepata nafasi ya kuja kupiga story na meneja wa msanii ambaye anaitwa Max Vocal kupitia yale ambayo tumeyasikia bwana, malalamiko makubwa ya jamaa ambaye tulifanya naye interview, akadai kwamba wamefanya kazi na mama yake bila mategemeo ya familia yao, na kitu kikubwa ambacho walikuja kuzungumza pia, alizungumza kwamba alifuata usimamizi wa Max Vocal na akadai ya kwamba usimamizi mkubwa ulimwambia kwamba hayo mambo bwana ndio wameyasikia, lakini hawakuyafanyia kazi, walizidi kufanya kazi na mama yake. So leo tupo na meneja kama meneja wa Max Vocal, tunakuja kuzungumza naye kuhusiana na hiki ambacho kipo kwa sasa hivi. Meneja, mambo yanasemaje?
Naam brother. Safi safi mzee.
Wakati zinaenda.
Eh bwana, tunamshukuru Mungu kaka.
Bwana, walio wengi sana wanasemaga mameneja bwana kazi yao ni kula pesa. Kwa upande wako baada ya wewe kusimamia Max Vocal vipi? Hatua za pesa zinaonekana, naona kitambi kinasogea mzee.
Da, inategemeana. Lakini sisi hatupo hivyo. Sisi nia yetu ni kumsogeza msanii aweze kufika sehemu. Yeah, hatuna nia ya kula pesa.
Sawa, kwa mtu mwingine ambaye angependa kufahamu pia unaitwa nani kwa majina yako halisi?
Ya, mimi wananitaga Bule Bisho. Ya, ndio jina langu kabisa hilo.
Bisho au meneja?
Hamna, ni jina tu. Sio kama ni ubisho umeneja, no, ni jina tu ambalo lilikuwepo kabla ya umeneja. Ya, kama hivyo yani.
Sawa, nafikiri licha ya umeneja bwana, kuna baadhi ya watu ambao waisha kuona kwenye mambo tofauti tofauti. Iwawekaje wazi kuhusiana na yale ambayo uoga uliyafanya tofauti na kuwa meneja, na moja ya faida ya wewe kuwa meneja ni ipi? Baada ya wewe kumsimamia Max Vocal, nafikiri kuna wengi ambao wanatamani pia kujua na kusimamia watu kama wale.
Ya, kwanza hapo kwenye watu kunijua sehemu zingine, kweli mimi nishafanya kazi tofauti tofauti. Mimi ni director. Nilifanya Bob Balloon, nikafanya vitu, tushafanya kazi nyingi sana za wasanii, content, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri wengi wananifahamu. Japo kuna baadhi hawakuwahi kujua kwamba anafanya hivi ni nani, kwa aliokuwa anafanya vile vitu kwa ni mimi. Japo kwamba nilikuwa sionekani kwenye kamera nini, lakini mimi ndo nilikuwa na msimamizi wa ile kazi. Ya, kama hivyo.
Sawa, walio wengi bwana wanasemaga kwamba mtu bwana kujulikana sio kosa, lakini mtu kujificha ndo kosa zaidi. Na watu wakikuona bwana anasema ah, bwana ndugu yetu kama vile anafanana pesa, lakini mwenyewe uoga anajificha. Hivi mtu ambaye anakuangalia kwa sasa hivi na zamani, kitu gani ambacho uoga upendagi sana ukifanya, ikiwa kwamba zamani ulikuwa unakifanya lakini ushaachana nacho?
Unajua sisi tunaacha vingi sana. Tunafanya mengi, tunaachana nayo, tuna move on. Lakini masuala ya kusema kwamba mtu ujionyeshe, sijui una pesa na nini, hapana. Kwanza mimi huwaga sio mtu tena kupenda sana kuonekana kwenye mitandao, sijui ma interview mengi mengi, no, hapana. Kwa ni mtu ambaye kidogo yani maisha yangu yapo normal tu. Nacho kama sina, sina kama nacho, yani vitu kama hivyo yani. Yeah.
Sawa, moja ya kitu ambacho ulikuja kuchunguza msanii wako Max Vocal anakifanya na kikafurahisha na mpaka ukasema kwamba yani tuseme hapa bwana pana njia ya kupiga pesa kupitia mziki wake, ni kipi ambacho kilikuvutia zaidi sana ukaona kwamba hichi bwana kinafaa?
Yeah, Max, so kuanzia kwenye Anyeshi, yani tuseme kwamba kama amekuja kipindi hichi alianza na Anyeshi. Ya, nafikiri alikuwa anafanya lakini alikuwa hajabahatika kutoa hizo kazi, maana before alikuwa anafanya. Ila alivyokuja akatuonyesha zile kazi, nikasema bana tunatakiwa tu tumshike mkono huyu jamaa. Kwa hiyo ndo tukaanza hapo kwenye ile Anyeshi, maana sisi ndo tulimeshoot ile ngoma. Kwa hiyo baada ya hapo ndo tukawa usimamizi wake kabisa. Tukapiga Oliver, alifuta ile ngoma mtandaoni. Maana alituomba baadhi ya hela, hiyo hela tukaona mbona hiyo hela haipo. Kwa hiyo ile ngoma ikabidi tuachane nayo, ndo tukatengeneza hiyo msoka hiyo. Ya, ndo kama hivyo boss.
Sawa, tuizungumzie hiyo msoka bwana. Kuna hichi kimbembe ambacho kipo cha jamaa ambaye anazungumzia kwamba mama yake ni ambaye mmekuja kufanya naye kwenye wimbo huo wa Msoka, ambaye ni video vixen kwenye wimbo huo. So tuambie kwanza story fupi kuhusiana na yule mama yetu mpaka mmekuja kufanya naye kazi na mpaka sasa hivi mmesimamia wapi nyie kama usimamizi wa msanii ambaye unaitwa Max Vocal pamoja na mama yetu yule ambaye mmefanya naye kazi?
Yule mama bana, so kwenye idea ya video Max Vocal alikuja na wazo lake kwamba tumtumie yule mama. Sasa Sisi tukaona kuna ugumu. Sasa mtu mzima kama yule tutawezaje kuongea naye mpaka aje kwenye kazi? Akatuambia bana, hiyo kazi niacheni mimi, nitajua nafanyaje. Sasa kuna kama mtu kashasema atajua anafanyaje. So case tumeandaa kila kitu, teki tumedesign nini kila kitu. Siku ya location jamaa kaja na yule mama, tukaongea naye kama usimamizi, tukakubaliana na yule mama, tukafanya kazi. Umeona, ndio ilikuwa hivyo kwenye masuala ya kazi yani.
Sawa, kwa upande wa usimamizi, kauli kubwa ambayo mlitumia mpaka mama apate kuwaelewa mfanye naye kazi, ijapokuwa ndio msanii amekuja naye, lakini zile kauli kubwa ambazo mlizungumza kwa mama mpaka ikaonekana kwamba kumbe ni njia rahisi kufanya naye kazi, zilikuwa ni zipi?
Yaani njia rahisi ilionekana pale msanii alipokuja naye. Akatuambia bana, basi nyinyi mtaangalia mnafanyaje kuhusu huyu mama. Na kweli hicho ambacho alichosema kuangalia tulikiangalia kweli, lakini asilimia kubwa ni msanii ndo ambaye alifanya sisi tukafanya kazi na yule mama. Kwa hiyo sikujua kama mbinu gani alitumia kuzungumza naye, kama issue iko vipi, kama wanafahamiana vipi, hatukujua, lakini yeye ndo alikuja naye. Na yeye ndo alileta wazo la kusema kwamba atafanya na yule mtu. Na yeye ndo alijua kama urahisi ulikuwa vipi au ugumu ulikuwa vipi, lakini alivyomleta tuliongea naye kidogo tu masuala ya hela kidogo, tukamaliza, basi. Ndio ikawa kama hivyo.
Sawa. Unafikiri kwamba baada ya wenyewe kufanya naye kazi kuna yale ambayo yalitokea, na kama mtoto wake alisema kwamba bwana, mimi sikupendezwa mama yangu kufanyishwa kazi ambayo mimi mwenyewe sielewi, na kwetu pia ni kama vile inatutia aibu watoto. Hivi baada ya mtoto wake kuwafuata nyie kuzungumza naye, kitu gani ambacho mlikuja kudadisi nyie usimamizi pamoja na msanii wenu kuhusiana na kile ambacho mtoto wake alikuja kutoa kama malalamiko kwa upande wenu?
Jamaa alikuja kweli kutoa malalamiko, sijui nini na nini, sijui nimefanya kazi na mamangu, sijui na nini. Sasa yani mimi kitu ambacho nilichozungumza naye nikamwambia kweli sisi tumefanya naye kazi. Lakini mpaka aje kwetu sisi wenyewe tulimuona tu huyo kaja. Umeona? Kwa hiyo hatukujua kama kuna issue gani kati yake yeye mama na Max. Lakini ilivyoonekana kama kuna jambo ambalo liko, maana ni ngumu sana mtu mzima kama yule kuja yaani mtu ufanye naye kazi tu kirahisi. Ni ngumu. Inawezekana labda kuna kitu kilikuwepo katikati yake yeye na Max kikasababisha kwamba aje tufanye ile kazi. Kwa hiyo sisi kama usimamizi kuna namna tu tulifanya kuwa kama management, tukaongea na yule mkubwa kidogo tukamaliza. Lakini sasa kuanzia sisi na hao watu ambao na huyo mtoto ambaye alikuja kutufuata, yaani hatujui hayo masuala ya kiundani. Yaani tukisema kwamba yale masuala ya kuchimba hatujui. Ina maana kwamba ni issue ya kuuliza kwanza mama yake pamoja na Max Vocal waweze kutoa ukweli kwamba bana ilikuwa vipi mpaka mkakubaliana kufanya kazi.
Sawa, nafikiri msanii aweze akajamulia kitu bila usimamizi kupata kufahamu kina cha huyu msanii kufanya hivi na mpaka kuja kufikia hapa. Sawa. Baada ya wewe labda mlikuja kumuitisha Max Vocal na mlizungumza naye na akadai ya kwamba bwana kuna hiki hapo. Maana tulikuja kuona interview ambayo mama alikuja kuifanya, lakini licha ya hapo imedaiwa kwamba nyinyi pia usimamizi mmechangia kwa kitu kikubwa sana kufanya kazi na mama yake kwa madai yake yeye mwenyewe. Kwako wewe meneja, unawezaje kuweka wazi kuhusiana na hilo swala pia?
Yaani hapo cha kuzungumza issue iko moja. Unajua masuala ya watu wawili ni ngumu sana kuyajua. Mtu anaweza kwambia tulikubaliana tu, kuna vitu kuna namna tuliongea, kumbe kuna namna ambavyo wao waliongea wakamalizana ndo wakaja kwetu sisi. Umeona? Kwa mimi sikumfuata yule mama ambaye amekuja na yule mama ni Max mwenyewe ndo alikuja naye. Tukaongea naye tukamaliza. Kwa sasa sijui kama mbinu gani yeye aloitumia, kama wanafahamiana vipi sijui, kama ilikuwa vipi sijui, umeona? Akamleta kwetu sisi. Sisi kuna namna tulifanya, yule mama ndo akaingia kwenye kwa katika mambo mengi, yaani katika mengi zaidi ambayo mnaweza mkataka kuyajua. Aulize Max pamoja na yule. Maana mama mwenyewe ndo kama ulivyosema kwamba eti alisema kwamba Max ni mtu wake. Ndivyo ulivyosema mwanzo.
Ndio gisi inavyofahamika, maana alifanya interview na pia alitaja kwamba Max bwana ni mtu wake wa karibu sana, yani ni mpenzi wake.
Ushaona sasa. Kwa hapo ni hapo sasa ni issue kusema kwamba bwana afuatwe Max na yeye azungumze ukweli. Ilikuwa vipi mpaka yule mama amkubalie yeye kumleta kwetu sisi kikazi. Umeona? Kwa hiyo hapo ni swala la kusema kwamba kama mama ashasema kwamba Max ni mtu wake, tena sasa atakiwa sasa afuatwe Max. Bana Max ilikuwa vipi? Maana mama akasema kwamba wewe ni mtu wake, ili aweze kudadavua vizuri hapo watu waweze kuelewa kwamba pamekaje pakaje hapo kwa sababu gani? Sisi hatujui kiundani zaidi kama issue iko vipi. Yeye ndo kama hivyo. Kwa hiyo sidhani kama hapo kuna mengi kwa sisi usimamizi ya kuzungumza. Sisi tumeletewa mtu.
Bana, huyu ndo nitafanya naye kazi mimi kulingana na idea ya nyimbo. Ndo huyo atakubali eti atakubali. Basi tufanye kazi.
Kwa hiyo nyie hamjui masuala ya mahusiano na yule mama Max na mahusiano kama na yule mama.
Kama na mahusiano sisi hatujui, lakini tulivyokuwa location kuna vitu tulikuwa hatuelewi. Mara unaona sio anakuwa hivi, mara hivi. Ni kwa sasa yani hapo ni swala la kusema kwamba aulizwe Max hawezi kuzungumza ukweli kuhusiana na hili jambo, kwa sababu kweli hata mwenyewe interview nilipitia ya huyo mama anasema si Max ni mtu wake. Sasa nikana jiuliza sasa inakuwaje yani pia location ilivyokuwa nawaona nikasema watu vipi?
Sasa kwa nini wewe kama meneja hukumuita msanii na hukumuuliza kwamba bwana, hii imekaaje? Mbona kama tunaona hizi picha ambazo sisi hatuzoei?
Ya unajua masuala ya mahusiano ni masuala ya mtu binafsi. Huwezi kuyaingilia. Ingekuwa masuala ya kazi binafsi ningeingilia. Lakini kama ni masuala ya mahusiano ni masuala ya mtu binafsi. Mtu unaweza ukamuuliza na akakwambia hamna, sipo kwenye mahusiano naye. Umeona? Na kuna ile anaweza akakwambia na course hatuwezi tukajua. Sasa nyie ndio mnatakiwa mumfuate. Bana, interview hii hapa tumeiona ya mama akasema wewe unatoka naye. Tunataka tujue, je, unatoka naye kweli, ili aweze kuzungumza ukweli. Maana hata mwenyewe naweza nikawa na hisi hivi kumbe ikawa ni uongo au ni ukweli.
Sawa. Mmoja ya kitu ambacho mtoto wake alizungumza baada ya sisi kumfuata, alisema kwamba bwana, usimamizi wake pamoja na msanii amesema wana pesa nyingi sana. Kwa hiyo pesa ndio sababu ya wenyewe kushindwa kusikiliza sisi familia. Pia na hilo pia unawezaje kuliweka wazi kwa upande wako wewe usimamizi? Jamaa aliwafuata ndio, lakini pesa zimefanya kazi, ndio maana mmeamua kufanya kazi na mama yake.
Hapo kwenye swala la pesa ndio kwamba zipo. Hapo anatuonea. Kiukweli, kwa sababu katika masuala ya pesa sisi hatuna hela. Hata ukiangalia video tunazozifanya ni video tu za kawaida.
Lakini huwezi ukamsimamia mtu bila pesa.
Pesa kidogo, sio kama anavyosema yeye kwamba eti wana pesa. Yaani ni msemo ambao unaonyesha kwamba yani hela ipo kiasi kwamba yani inamwagika, lakini issue haiko hivyo. Kwa sababu ukiangalia hata video tunazozifanya ni uwekezaji mdogo, sio uwekezaji mkubwa. Umeona? Kwa hiyo akisema masuala ya pesa, si kweli pesa za kumlipa yule mkubwa ilikuwa haipo. Lakini yani kilichosaidia pale ni maongezi ya yeye na Max. Ikabidi tutoe kama sabuni. Kwa sababu tukisema kwamba tungemlipa, huo uwezo ulikuwa haupo. Lakini kulingana na mazungumzo yake yeye na Max ilitoka sabuni tu. Kwa sababu tukisema masuala ya pesa, pesa ni uongo, pesa haipo. Lakini ilitoka pale ilikuwa ni sabuni kulingana na mazungumzo ya watu wawili. Ndio ilivyokuwa hivyo shida.
Sawa, kauli kubwa ambayo unaweza ukaitoa wewe kama meneja kwa upande wa hiki ambacho kipo ni kauli gani? Na kipi ambacho unaweza ukawaambia pia watazamaji wa WA TV pamoja na mashabiki ambao wanamfuatilia sana msanii wako ambaye anaitwa Max Vocal kwa ufupi zaidi?
Jambo la kwanza waendelee kutufuatilia. Yani hamna kupoa. Ni back to back. Maana kuna track nyingi zinazoandaliwa. Lakini pia mashabiki wa WA TV waendelee kufuatilia kwa sababu hapa ndo ambapo panatoka udaku mwingi sana. Kwa hiyo wakiendelea kufuatilia wataendelea kujua mengi zaidi kuhusiana na wasanii, mameneja na watu tofauti tofauti. Oya, ndo kama hivyo.
Sawa, lakini madai ya kubwa bwana alisema kwamba atampiga msanii. Hichi kidogo nilikuwa nimekisahau. Msanii atapigwa mangumi kwa sababu hataki kuelewa. Na ukimwambia jamaa naona kwamba amejazia sana. Na meneja pia upo katikati ya kupigwa pia. Hii nayo unaisemaje hii? Maana kwenye kupigwa bwana hatukuzungumzia sana.
Sasa mama yake ashasema anatoka na Max. Kwa hiyo yeye akienda kumpiga itakuwa labda ni sawa anaenda kumpiga babake. Sasa kumpiga babake na mtu inakuwa changamoto. Sasa yeye kama anaenda kumpiga babake akampiga, maana mamake ndo kashasema kwamba ni mtu wake, sio sisi. Na akija kunipiga mimi atanionea bure.
Bwana piga familia ya kina Max.
Yaani mimi sina ninachokijua ndugu yangu. Yaani ni kama atakuwa ananionea bure. Kwa sababu mimi mwenyewe nimevisikia na baadhi nimeona, lakini ule uhakika ndo sina. Unaweza ukaona kitu lakini uhakika ukawa hauna. Umeona, lakini kweli ninavisikia na kuna baadhi niliviona kabisa. Lakini kuthibitisha ndo sijathibitisha kwamba ni kweli au vipi, lakini kuna baadhi nimeona tukiwa location na vitu vingine tofauti tofauti na interview, umeona. Lakini yeye atusamee bure sisi. Kikubwa afuate babake wamalizane na mzee wake Max.
Bwana, nafikiri kwamba umesikia kile ambacho meneja amesema. Mimi naweza nikasema kwamba bwana, licha ya yote meneja pia amekanusha kwamba yeye ni baba yake. Yaani Max bwana ni baba yake mkubwa na jamaa. Lakini kwenye utafiti mkubwa ambao waliofanya ni msanii ndio aliyemfuata nani yule mama, wakazungumza na wakatokea kufanya video. Lakini usimamizi pia ndio pesa imefanya kazi, lakini sio sana kivile.
Maana maongezi makubwa yalizungumzika kwa msanii na yule mama. So naweza nikasema bwana, dondosha comment kwa kile ambacho ulichokisikia na ulichokiona pia, na kaa nasi utazidi kupata vingi sana, kwa sababu sisi tupo kwa ajili yako. Naweza nikasema tutakutana kwa wakati mwingine.